Siku ya 8. Jinsi ya kung'aa kwa haraka kwenye ndoto yako. Unapokuwa unaishi katika ndoto yako, unatakiwa ujue kuwa kuna watu wengi sana ambao nao watakuwa wanafanya kile kile ambacho wewe unakifanya. Hata hivyo, kuna mambo ambayo ukiamua kuyafanya yatakusaidia sana kufanikiwa kwa haraka na kujitofautisha mapema sana na wengine wote ambao wako kwenye field yako. Ukifuata hatua hizi 4 ambazo watu wengi zimewasaidia, utafanikiwa kung'arisha ndoto yako kwa haraka sana. Hatua ya kwanza, gundua core genius yako. Core genius ni eneo fulani au aina fulani ya kufanya kitu unachofanya ambapo hupata matokeo makubwa sana. Ni uwezo wa kipekee ambao wengine hawana. Kila unachofanya kuna watu walishafanya ama kuna watu wanafanya tayari. Ili uweze kufanikiwa kwa haraka, tafuta kwa bidii kugundua nguvu yako ya tofauti katika kile unachofanya. Nguvu yako inaweza kuwa katika ubunifu wa mambo yako, namna ya uandishi, staili ya uongeaji au mkazo wa sauti na kadhalika. Usijaribu hata siku moja kuwa kwenye core genius. Usijaribu hata siku moja kutoka kwenye core genius yako, kwani utajipoteza mwenyewe bure. Hata kama hujaona faida yake kwa sasa, jaribu kutafakari na upate jibu la swali hili. Je, unaijua core genius yako? Kama bado unapata shida kugundua core genius yako, unaweza ukatafuta kitabu changu kinachoitwa Core Genius, namna ya kugundua uwezo wa kipekee ulionao, ambacho kinafundisha aina 8 za core genius unazotakiwa kuzijua na kuwa nazo kwenye maisha yako. Hatua ya pili, wekeza katika skills muhimu zote. Kwenye kile ulichoamua kufanya kuna ujuzi au skills muhimu ambazo zinahitajika. Pata muda uzitafute, uzijue na uanze kutumia muda wako kuwekeza katika kupata ujuzi wote muhimu katika eneo lako. Jitahidi kila siku upate maarifa mapya ya kukuongezea ujuzi katika eneo lako. Kitaalamu, unatakiwa uwe na kati ya ujuzi wa aina 5 hadi 7 ili upate matokeo makubwa na ya haraka. Je, ni ujuzi gani unaohitajika uwe nao ili ufanikiwe katika eneo lako? Jaribu kutafakari na kupata majibu ya swali hili leo. Ukigundua kuwa kuna ujuzi wa muhimu ambao hauna, tafuta namna ya kuwa na mpango wa kupata na kuuendeleza. Hatua ya tatu, anza na fursa iliyopo. Mwaka 2000 nilianza kupata wazo la kuandika na watu waweze kusoma. Akili yangu ya kwanza ikawa kuomba nafasi kwenye jarida la shule nipewe ukurasa nianze kuandika. Kwa sababu hakuna aliyewahi kuona kazi yangu, sikupewa nafasi. Nilichoamua ni kuanza kuandika kwenye karatasi nyeupe zenye ukubwa A4 na kila Jumatatu nikaanza kuzigawa karatasi hizo darasani. Nakumbuka mada yangu ya kwanza kabisa niliyoiandika ilikuwa inaitwa Who is to be Blamed, yani nani wa kulaumiwa, ambayo ililenga kuwafanya watu wawajibike na maisha yao. Haikuchukua muda, watu wakaanza kuzipenda kazi zangu. Kazi zangu zikawa maarufu na muhusika wa jarida la shule akanipa nafasi ya kuwa naandika kila Jumatatu na kuweka ubaoni ambapo kila mwanafunzi aliweza kuona. Hivyo ndivyo safari yangu ilivyoanza. Usiwe kila siku unasema kuna fursa kubwa unaisubiri. Usisubiri kuwa na nafasi kubwa, anza na kinachowezekana. Je, leo unaweza kuanza kufanya nini? Hatua ya 4, jifunze kwa waliotangulia na tafuta mwalimu wako. Pamoja na kuwa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wamefanikiwa kupata tuzo nyingi sana katika eneo la uchezaji wa mpira wa miguu, lakini bado wako chini ya uangalizi wa walimu wao, yani makocha. Unaweza kuwa na kipaji kizuri na uwezo wa kipekee, lakini kama hautakuwa tayari kujifunza kwa waliotangulia ama kuwa chini ya uangalizi wa mtu au watu wa kukusaidia, hautafika mbali sana. Nilipotaka kufanya kazi Umoja wa Mataifa, nilitafuta watu wawili wa kunilea katika eneo hilo, na walinisaidia ndoto yangu ikafanikiwa, na muda wote niliofanya huko nilikuwa wa mafanikio. Nilipotaka kuanza kujiajiri katika kile ninachofanya sasa, niliwatafuta watu waliotangulia na kufanikiwa katika eneo hili, na nilipata mwongozo wao na nikaendelea kujifunza. Hata sasa najifunza kwa wengi ndani na nje ya nchi. Hii ni muhimu, kwani siku unayodhani kuwa umefika, hujue ndio mwanzo wa anguko lako. Katika mkakati wako wa mwaka huu, usisahau kuweka mkakati wa kujifunza kwa wengine na kupata mtu wa karibu wa kukusaidia. Kabla haujaendelea kusikiliza, andika sasa majina ya watu ambao utaanza kujifunza kwao. Unaweza kujifunza kwa kukutana nao, kusoma vitabu vyao au wanachoandika kwenye mitandao ya kijamii, ama kujifunza kupitia video zao. Hatua Ya tano, uwe mtu mwenye focus. Kwa mujibu wa mwalimu wa mafanikio Tony Robbins, watu wengi wanafeli sio kwa sababu hawana uwezo mkubwa, bali ni kwa sababu hawajengi uwezo wa hali ya juu na ulio bora katika kitu kimoja, yaani hawagain mastery. Akili yao huwa inatapatapa. Katika ulimwengu wa sasa, mwanadamu wa kawaida kila siku anapokea taarifa toka vyanzo mbalimbali kwa ukubwa wa sawa na GB 34 kila siku. Yaani ukiweka taarifa za ukubwa huu kila siku kwenye kompyuta ya kawaida inajaa baada ya wiki tu. Kwa siku, mtu wa kawaida kwa ulimwengu wa sasa kupitia mitandao ya kijamii, TV, email, billboard, WhatsApp na kadhalika, huwa anasoma na kusikia takriban maneno 105,000. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa Chuo Kikuu cha California, San Diego. Hata hivyo, ubongo wako hauna uwezo wa kutumia taarifa zote hizi. Hivyo sehemu ya kwanza ya kuwa na focus ili uishi ndoto yako ni kuhakikisha unadhibiti taarifa zinazoingia kwenye ufahamu wako kupitia masikio au macho. Je, huwa unatumia njia gani kudhibiti kutokusoma au kusikiliza kila taarifa? Bali zile tu. Je, huwa unatumia njia gani kudhibiti au kutokusoma au kutokusikiliza kila taarifa ili usikilize tu zinazokufaa? Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.